Karibuni tena katika Zoom na Zu, Zoom na Zu, na mko nami Zuhra Yunus. Sijui kwa nini leo ninakosea. Na mko nami Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Leo tunazungumzia suala la ugonjwa wa saratani, au kwa Kiingereza cancer, na zaidi tutazungumzia hali halisi, watu wanakuwa wanajisikia vipi, wanapitia mitihani ipi. Na katika kulizungumzia hilo basi, na wageni wangu wawili, wa kwanza ni Dr. Mwele, unaweza ukapunga tu ambao hawakujui. Dr. Mwele yuko Geneva, yeye alipata saratani na atatueleza kama ni swala la kusema kwamba amepona au atatuelezea vizuri tafsiri yake nini. Mimi nasema amepona, lakini atatueleza zaidi. Mwingine ni Rahima Mzee ambaye yuko Seattle, Marekani. Yeye si zamani sana amepimwa na akakutwa ana saratani. Na bila kuchelewa basi tutaanza na Rahima. Rahima, hebu tuambie kidogo hadithi yako, lini ulijua kwamba una saratani na ilikuwaje mpaka ukajua?
Okay, ilikuwa tarehe 1 February mwaka huu nimekwenda emergency room kwa sababu miezi 3 au 4 toka August, September, October, November, December nilikuwa mimi mtu wa mazoezi sana, halafu nilikuwa diet yangu nzuri, eh? Lakini ikawa na pain inakuja kwenye, inazunguka kila pahala. Kwa hiyo inakwenda kwa maumivu kila pahala, inakuja huko, inazunguka, inazunguka, inazunguka.
Unapata
Nakwenda kwa daktari, lakini daktari ananiambia kwa sababu nafanya mazoezi gym na kila kitu, kwa hiyo nime pull muscle na kwa muscle relaxer, of course inasaidia, alafu inaondoka. Sasa imefika Novemba, ikawa kila nikienda kazini na kuwa siwezi, nguvu sina. Kwa hiyo kazi yangu ikawa sifanyi vizuri. Kwa hiyo nikawaambia bosi wangu kwamba hebu nitoe kwenye schedule ili niende nikatizame nina tatizo gani. Kwa hiyo tunakwenda nakwenda na kurudi. Siku ya tarehe 1 nikawaambia wenzangu kwamba maumivu yamezidi sana, bora nipelekeni emergency room, kwa sababu huko kwingine kila nilipokwenda daktari ndio hivyo hivyo naambiwa. Sasa kufika emergency room nimekuta watu pale tayari wako kama 7. Halafu nikaambiwa mimi nisubiri, nikamwambia nasi mimi siwezi kusubiri kwa sababu haya maumivu nimeshasubiri sana. Leo nataka nipewe result, kitu gani kinanisumbua. Kwa hiyo nyinyi ndio mtaniambia leo. Akanambia kuanzia 1 mpaka 10 maumivu yako wapi? Hapo maumivu yalikuwa kama 7, namba 7. Kwa hiyo mimi nikasema tu 9.5, pale pale mbio nikapelekwa ndani. Kupelekwa ndani kuanza kupima, pain inazidi kuwa kubwa, kuwa kubwa, kuwa kubwa. This time pain ikaanza kwenye ziwa. Oh my, haikuwa nzuri. Sasa unaanza kufanya vipimo, nikaambia jamani, mimi mama yangu alifariki kwa brain tumor, lakini ilianza kwenye ziwa, wakachelewa kudiagnose, walipo diagnose tayari imesha spread. Kwa hiyo kwa hisani zenu nijibuni leo, mfanye testi zote mjue kitu gani nacho. So from there wakafanya test, wakafanya huku maumivu yanazidi yanazidi, sijapata kuona maumivu hayo toka nimezaliwa.
Kwa hiyo maumivu unayasikia wapi Rahima?
Maumivu hapo nilikuwa sasa ninayasikia kwenye ziwa, ndio saratani tunaita
Saratani.
breast. Sasa mimi ndio nilikuwa sijui kama sijui kama ni cancer, sijui kama kitu gani, lakini mimi tu imenijia kwamba mbona hii leo maumivu makali sana, makali manake mpaka na nikaanza kupigwa morphine, nikanapelekwa narudishwa, napelekwa narudishwa, kwa sababu ukisha kusema kwamba mama au family kwamba kulikuwa kuna kitu kinaitwa saratani, madaktari wanaanza kufanya check, testi nyingi nyingi. Kwa hiyo nikakaa pale napigwa morphine na nikija juu napigwa morphine tena.
Morphine ni nini kwa mtu ambaye hafahamu?
Morphine ni dawa ya maumivu ambayo ni I think ndio ya juu kabisa ya kukushusha Maumivu makali.
No.
Yeah? Sasa saa 11 naona madaktari watatu wameingia, kutizama zile sura zao tu, hapa si hakuna mazungumzo mazuri. Wakaingia wakaniambia, Miss Jackson, kwamba tumefanya testi zote na tumefanya mara tatu, mara nne, mara tano, tumekuta kwamba una kensa ya matiti, it was a stage 3 class B. Oh, akasema wow. So
Ulishtuka mara ya kwanza?
actually sikushtuka kwa sababu siku zote toka mama yangu amefariki, kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza wa kike, back of my head kwamba naweza nikapata, naweza sipate, sijui vipi. Unajua, kwa sababu sisi wanawake tunakuwa sote most of the time tunajisikiliza miili yetu. Ndio hicho kitu ambacho watu wengine bado hawajakuwa na elimu ya kwamba mwili wako ukiona kuna kasoro yoyote kwa daktari unapokwenda mwambie, haja kusikiliza, mwambie nataka opinion nyingine, nataka daktari mwingine anitizame, kwa sababu sisi ndio tunajua miili yetu, sio wanawake tu, hata wanaume. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa kama naweza kuwa naye, naweza sio naye, umeona. Na vile vile kwa sababu mama yangu alipata and then sister wake mwingine Mariam, ye alipata vile vile, lakini ni cancer survivor. Sasa hivi 6 years cancer survivor. Yeah, thank God. Kwa hiyo mimi sikushtuka sana, kitu ambacho nilisema nimshukuru Mungu, nikasema sasa tunakwenda na tunafanya nini? Unaona? Tunafanya nini? So my point is I was in positive kwa sababu nimejitolea mwenyewe kwenda kujua na tatizo gani. Umeona? Kwa hiyo kwenye akili yangu tayari chochote nilichoambiwa, kwa sababu nishajua mwili wangu huu hivi sivyo mwili wangu unavyokuwa siku zote. Kwa hiyo pain inapozidi inapozidi inapozidi, hebu kwa hiyo pale ndio nilipojua kwamba tarehe 1 na cancer stage 3 plus B.
Tarudi kwako, twende kwa Dr. Mwele. Dr. Mwele, naamini kabisa kuna mambo ambayo amesema Rahima na wewe lazima uliyapitia. Kuna hilo swala la kukosa nguvu kalitaja, ni jambo ambalo na wewe ulilipitia pia.
Yeah, asante sana Zuhura na Rahima, asante sana kwa maelezo yako. Naelewa, yani I can empathize, yani ninakuelewa vizuri sana uliokuwa umeyaongea. Kwa sababu mimi pia kilichokuwa kinanisumbua katika kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanisumbua sana ni swala la uchovu, na kila nikipata ule uchovu nasema ngoja nikafanye mazoezi. Wakati huo nilikuwa naishi Brazzaville, nilikuwa nafanya kazi kwenye hili shirika la afya duniani, lakini upande wa Afrika, ofisi ya Afrika Brazzaville. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka kila saa nikiona huu uchovu unanipata, nasema ngoja nifanye mazoezi, ngoja nifanye mazoezi. Sasa katika kipindi cha kama miezi kadhaa, kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2016, 17, nilikuwa napata sana vichomi ambavyo vilikuwa napata sana vichomi ambavyo nilikuwa nashindwa kuvieleza, lakini sio mara kwa mara, kinakuja mara moja, kichomi tumboni kama mtu.
Vichomi vya wapi?
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri labda nina ulcer au nina vidonda vya tumbo au kitu cha namna hiyo, kwa sababu kilikuwa kinakuja, lakini nikinywa antacid, kitu cha ambacho kama cha kuondoa gas au nikinywa antacid tumbo linapoa. Lakini baadaye tena baada ya siku mbili tatu utaona maumivu tena yanakuja. Kwa hiyo mwezi wa 10 nilivyokuwa Geneva nikaenda hospitali, nikaenda kwa daktari. Kwenda kwa daktari akanifanyia scan, akasema kwa kweli huna matatizo yoyote makubwa.
Nikaambia basi ni vizuri. Kwa hiyo akaniambia kwamba lakini vizuri kurudia tena hii scan, just in case, ni vizuri kurudia baada ya miezi kadhaa. Kwa mimi nikarudi Brazzaville nikiwa najua kwamba naendelea vizuri, mpaka nilivyokuja tena tukawa tuna kikao cha shirika cha mwaka cha mawaziri wa afya wa dunia nzima, wanakutana hapa Geneva, mkutano unaitwa World Health Assembly, kongamano la afya la dunia. Kwa hiyo wakati huo wa mkutano huo nikawa ninaanza niko na kazi nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na stress, msongo wa mawazo kidogo, kwamba tuandae, tuhakikishe kila kitu kiko sawa, na mimi nilikuwa nina maandalizi ya jambo fulani ambalo kama mkutano maalum ambao utafanyika wakati huo huo. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi, lakini nikawa nimeshajiandaa kwamba nikija nitakapo nikawa nimeshajiandaa kwamba kama hayo mambo ambayo nimeyapanga kuyafanya Geneva kwa kipindi cha mkutano nitakuwa nayamudu, kwa sababu kwa kweli sioni kama nina tatizo. Sasa katika hiyo siku mbili tatu nikaanza kujisikia na nazidi kuchoka. Kila nikichoka ndio nazidi kupanda kwenye baiskeli au kwenye treadmill nifanye mazoezi. Baadaye nikaja kusema, unajua ningekuja kuokotwa hotelini kwenye gym, kwa sababu nilikuwa naona kama ile ndo inasaidia, na kweli nikifanya mazoezi mwili unapoa, nasikia vizuri. Lakini siku hiyo sasa ambayo nilienda hospitali, nilienda ofisini, nikaona siwezi hata ngazi kupanda, napata shida. Mbona na hema hivi? Mbona hivi? Wenzangu ofisini wakaniambia, lakini wewe umekuwa ukilalamika na huu uchovu, hii ni siku kama ya 4 tunakusikia unalalamika, hebu nenda hospitali. Nikashuka hospitali ya ofisini pale chini, nikaenda, wakaniambia hapana, kwa hii hali yako lazima tuite ambulance, lazima uende emergency room. Kwa hiyo papo kwa papo kuingia tu kwenye ambulance, nikawa nawasikia kwa sababu naongea Kifaransa kidogo na nakisikia vizuri, nakisikia kuliko ninavyokiongea. Lakini nikawasikia wanasema, mbona huyu dada oxygen iko ndogo sana, imeshuka. Yaani nikaanza nikaambia kwa Kifaransa, nikawauliza, hebu niambieni ni ngapi? Ni namba kweli hiyo mnayozungumza? Kwa hiyo baadaye wakasema, wakawa tena hawaongei mbele yangu mpaka tulipofika hospitali.
Wakaona sasa huyo.
Wakaona huyu sasa kumbe anajua na kumbe anaelewa. Kwa hiyo nikasema, kwa nini oxygen saturation iwe ndogo hivyo?
Analewa.
Yani ina maana nini ile damu ya nini oxygen inayoingia kwenye mwili ni ndogo sana. Ni kitu gani? Kwa hiyo nilipofika hospitali wakasema, wakanipima wakakuta kuna mawingu ndani ya mapafu. Mapafu yote mawili. Kama kuna mawingu na pembeni ya mapafu kuna maji. Kwa hiyo of course nimetoka nchi ya Afrika, kitu cha kwanza walichokifikiria ni TB. Kwa hiyo wakasema ngoja kwanza tuhakikishe kwamba una tatizo gani, tuhakikishe kwamba ni kitu gani kwanza, lakini kwanza tuna suspect TB, pili tuna suspect saratani. Kwa hiyo wakawa baada ya hapo of course kila mtu akavaa maski anapoingia kuniona na kufanya nini. Baadaye wakanipeleka ICU, wakachukua vipimo.
Hapo kidogo Dr. Mwele. Kwa hiyo walikuambia wazi kabisa kwamba huenda ikawa TB ama
Wakaniambia kwa kweli, wakaniambia kuna mambo mawili hapa kutokana na hii hali ambayo tunaiona, kuna mambo mawili.
Wow.
Kuna either una TB
au saratani.
au una nini, kwa sababu hali ya mapafu sio nzuri na yale maji yanayozunguka mapafu na nini tunaona ni tatizo.
Mimi nilidhani mgonjwa kama hivyo unatakiwa uambiwe, yani usubiriwe kidogo taratibu. Mbona maanake hata
Lakini jinsi walivyonieleza mimi nilifurahi. Mimi nilipenda kabisa kwa sababu aliniambia either or.
Yeah.
Kwa hiyo kweli nilikuwa na wasiwasi, lakini nilikuwa
Yeah.
Ndio nawaza.
nimeshaanza kuelewa kwamba tatizo, whatever it is, tatizo ni kubwa. Hata kama ni TB, ina maana ni TB ambayo ilikuwa ya muda mrefu, au kwa sababu hizo shadows ambazo walikuwa wanazieleza ni zilikuwa kubwa. Na pia wakaanza kusema tumeona tatizo kidogo kwenye ini, lakini hatuna uhakika vizuri, kwa hiyo tutarudi kwako.
Basi wakaja baadaye wakanifanyia kipimo kimoja ambacho unaingiza sasa mpira mpaka kwenye mapafu kuweza kutoa maji ya kwenye mapafu na nini ili kuweza kupima ni kitu gani. Sasa katika hivyo vipimo ndo akasema daktari, ndo akaja nini, niko kitandani ICU, daktari akaniambia tuna habari nzuri na habari mbaya. Habari nzuri ni kwamba hauna TB. Yaani unaweza ukaamini kwamba mtu una afadhali ungekuwa umeambiwa una TB.
Ndio nzuri.
Si ndo hapo maana najua nitakunywa nitapona.
Yaani habari mbaya ni kwamba una kansa, na kansa yenyewe ni late stage. Yaani nguvu zote ziliniita.
Kwa hiyo ni saratani ambayo tayari ni
Saratani ya saratani ambayo ni ya, yani wanaita terminal, yani ya karibu na mwisho. Kwa hiyo yani ni stage ya, of course stage nilikuja kuambiwa baadaye, lakini pale niliambiwa kwamba hali ni mbaya na ni saratani ambayo iko kwenye nafasi ya, kwenye ngazi ya mwisho ya saratani. Kwa hiyo yani nguvu ziliniisha kwa kweli. Mimi kwa ile dakika ya kwanza kabisa nilikosa amani, nilikosa nguvu, alafu nikajiona kama yani almost kama nimeondoka pale nilipo, kama sipo. Basi kidogo kwa ukweli nililia, manesi wakaja, daktari alivyoondoka akasema lakini sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kukusaidia, utaanza kuonana na madaktari wa saratani ambao watakueleza ni nini ufanye, na naamini kabisa hapa tutakusaidia. Kwa hiyo baadaye lakini nikasema, nikasikitika, nikalia sana, na kuna baadhi ya wenzangu ambao tuko nao ofisini, kwa sababu nilikuwa of course ICU, wakaja kuniona wakanitia moyo sana. Kwa hiyo baada ya hizo kama baada ya masaa mawili nikajiambia, lakini unajua mimi nina bahati kwamba nimepatia hili tatizo hapa. Ndio kitu kilichokuja akilini. Na nikamshukuru sana Mungu kwamba nimepata hili tatizo, niko hapa na limegunduliwa. Nikasema nilikuwa natembea nalo siku zote, sijui, nasema maumivu hapa, maumivu hapa, na wala hayakuwa maumivu sana ya kunipeleka hospitali kwa kiasi kile. Lakini siku ilipofika, siku isiyokuwa na jina,
Yeah.
kama na mwenzangu alivyoiongelea, ni kwamba ikifika hiyo siku imefika. Kwa hiyo baadaye nikapelekwa wodini, na baada ya kutoka ICU nilikaa siku 3. Na kwa sababu pia kile kipimo kiliniumiza kidogo, lakini baada ya hapo wakanipeleka kwenye wodi ya kawaida. Baada ya kwenye wodi ya kawaida wakasema nikakaa na yenyewe kama siku 3. Baada ya hapo wakasema sasa inabidi tu urudi ukakae mpaka siku utakapokuja kuanza dawa. Nikaambia mnaniambiaje? Mimi naenda wapi wakati mimi na hili zigo zito, mnanipeleka wapi? Mnaniambia nini? Yaani nikaanza kuwa kama mwehu, nikapiga makelele, kwa nini mnaniambia hivi? Ikabidi daktari aje anieleze. Akasema hapo ukikaa hospitali hakuna chochote utakachofanyiwa. Sana sana wewe uko vizuri na unaendelea vizuri, na yale matatizo ambayo yamekuleta tumeyapunguza. Sasa kuna hili tatizo kubwa ambalo inabidi ukanini. Maana alikuwa ananiambia, oh, uende upate nafasi ya kwenda kutembea, uende kwenye park. Nikamwambia mimi ni kwenda kwenye park baada ya kuambiwa tatizo hili? Nyinyi mko vizuri au vipi? Kwa hiyo baadaye
Basi waliona safari hii tumekutana na namba tofauti.
Yeah.
yani basi kwa hiyo of course baadaye ndio nikarudi sasa tarehe 1 mwezi wa 6 ndio, na mdogo wangu alikuwa amekuja kutoka US, kwa hiyo ndio tukaongozana, ndio sasa kwenda kwenye appointment ya kuambiwa sasa lini naanza dawa ya saratani. Kwa hiyo wakanielekeza kwamba nina aina fulani, aina mbili za chembe zile za saratani ambazo zinaleta matatizo tofauti na zinatibiwa kwa dawa tofauti.
Aha.
Kwa hiyo nikaanza kutibiwa kwa kitu kinaitwa immunotherapy, ambayo ndio ilikuwa ndio dawa ya kwanza ambayo nilipewa, ambayo nilikuwa naenda kupewa drip kila baada ya wiki 3. Kwa kila baada ya wiki 3 nilikuwa najiandaa napewa hiyo drip, na nikawa kwa kweli naendelea vizuri, na mpaka ilipofika mwezi wa 8 nikawa kabisa najisikia kama nimerudi kuwa kawaida.
Aha.
Basi ilipofika lakini mwezi wa 12 Mwaka huo huo 2018 hali ikabadilika, wakasema ugonjwa umerudi mara mbili kuliko ulivyokuwa mwezi wa 5. Kwa hiyo
Kabla hapo kabla, kwa hiyo hapo ngoja tuachie kwanza, turudi kwa Rahima kuja kutuambia hilo tukio.
sawa sawa.
Rahima, wewe sasa tulifikia kwamba ulishaambiwa kwamba umefika stage 3 plus.
Yes.
Sawa, na hapo nikikuona haupo nyumbani, si ndio?
Yeah.
Uko
Toka tarehe 1 niko hospitali.
Kwa hiyo sasa wao ukapata tiba gani? Kwa sababu umemsikia.
No, actually, I'm sorry, I'm sorry. Yeah, tarehe 1 nilikuwa kwenye kama place, to start hizo test nyingine, kwa sababu walinitransfer kwenye hospitali ya Research of Cancer, eh? Wanaita ACCA hapa Seattle, which ni hospitali kubwa duniani, ziko kama nne sijui tano. Sasa nimepata bahati kuchukuliwa na hospitali hiyo kwa sababu kesi yangu niliokuwa nayo wao walikuwa hawana. Sasa matibabu yangu yani, test imebidi wao sasa wafanye testi zao nyingine. Kwa hiyo nikaenda kwenye biopsy, nikaenda kwenye MRI, nikaenda kwenye CT scan, everything. Siku nilopewa kuanza treatment ilikuwa March 5th. March 1st tumekwenda kwenye CT scan ya mwili mzima, nikaonekana kwamba ile cancer ime just within 20 some days ime spread kote mpaka kwenye miguu, kuanzia kifua mpaka miguu, shoulder inapanda inakuja hapo. Wakasema ata mbio mbio tuanze treatment. Kwa hiyo treatment yangu mimi imekuwa every Monday, every Monday for 5 months. Nimemaliza juzi,
Kwa hiyo unapata, kwa sababu Dr. Mwele amesema alikuwa akipewa drip yeye.
na mimi napata drip.
Na wewe ilikuwa ni hiyo hiyo drip.
Nilikuwa napata drip ya 2 weeks ago. Tumechange sasa hivi nachukua pills, chemo pills, nachukua chemo pill, vidonge viwili.
Na kwa hiyo una vidonge.
Hicho kidonge kimoja nitakuwa nachukua for the rest of my life, kimoja tunatiza, alafu napata na shindano once a month,
Na kwa mwezi mmoja.
kila miezi 3 wanapiga picha tena. Sasa hii picha ya juzi tumekwenda na complain mgongo, a month mgongo. Kila picha tukipiga huku kwenye tunaita kwenye titi, kwa sababu ilikuwa kwanza nianze treatment miezi 3, halafu wafanye operation wakati kuona ime spread, wakasema no, kukata ziwa hiyo hicho kitu amna, tutakwenda na harsh, very harsh, the highest chemo, the highest one, na hiyo the highest one every Monday. Madaktari wenyewe hawakuamini kwamba nitaweza ya kwanza, ya pili, pengine ya tano nitakuwa labda nibadilishiwe. But the grace of God with the positive, because I was positive. And if you are positive with the treatment, those two things, it works for me. Right? Nikaanza kugain, napata nguvu na kula. Nilikuwa nimekuja hospitali na 120 pounds. Sasa hivi na 152 pounds.
Kwa hiyo umeongezeka.
Naongezeka na determination yangu mimi kwamba positive, hichi kitu nataka niende nacho, nikijue, nipambane nacho ili wengine nyuma yangu waone kwamba hichi kitu cancer tunaona ni kitu maradhi makubwa sana, lakini akili yako ukiweka vizuri na watu surround you
Upambane nacho.
Exactly.
positive, positive, you will beat it, you will, yeah, utashinda tu.
Very true.
Lakini ukiwa na negative na watu negative, alafu ukaji isolate, ikawa wewe uko peke yako peke yako tu, Huwezi kupona.
Naona Dr. Mwele unakubaliana na hilo kwamba
Yaani nakubaliana kabisa. Yaani nakubaliana 100%. Mimi wakati nimeanza kuumwa, kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia katika kitu kimojawapo ambacho unatakiwa kujihakikisha ni kwamba hauko na watu ambao wana mawazo hasi. Hakikisha uko na watu ambao wana mawazo chanya, jisurround na watu ambao wana mawazo chanya, na wewe mwenyewe hakikisha unajiweka katika mazingira chanya. Kwa hiyo kila wakati uwe kama anavyosema Rahima kwamba uwe positive. Kwa hiyo hiyo mimi imenisaidia sana, na baadaye nikawa, kwa sababu ninao marafiki zangu wengine ambao walikuwa wanasema kwamba sasa unajua stage 4 ni mwisho, yani bora saa nyingine ungeenda tu nyumbani.
Yeah.
Na uzuri hapa hawakuniambia kwamba una muda fulani uliobaki. Waliniambia tu kwamba hichi kitu kwa kweli ni kigumu na nini, lakini tuna mpango ambao ni huu na huu, na mpaka wakaniandikia treatment schedule itakuwaje.
Dr. Mwele, kwa hiyo wewe uliambiwa uko stage gani?
Stage 4. Stage 4 ambayo ndio stage. Kwa hiyo yani nilikuwa diagnosed kama watu wanavyosema late stage cancer. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba tu baada ya hapo inasambaa mwili mzima na chances za kwamba utapona huwa zinakuwa ni ndogo sana.
Terminal ndogo sana.
Kwa hiyo yani mara nyingi ukishafika stage 4 watu wengi wanakata tamaa.
Ndio.
Lakini mimi kwa upande wangu ndio na nikawa nasema basi, yani nikawa nasema sitaona graduation ya mwanangu, sitafanya nini, mawazo hayo mwanzo yalikuwa. Lakini baadaye nikajiambia hapana, niko hapa na hao wananiambia, hawajanipa hata muda, kwa sababu nafikiri pia hiyo ya kuambia watu wiki tatu sijui wiki ngapi pia sio nzuri,
Sio nzuri kabisa.
Ndio.
kwa sababu haujui mtu atakaa muda gani. Kwa mfano kama mimi ningeambiwa wiki tatu alafu sasa hivi na miaka miwili na niko hapa, ingeni demoralize. Lakini niliambiwa stage 4, na baada ya hapo of course nikawa najitahidi kwamba nihakikishe kwamba hata watu wanaowasiliana na mimi au na nini wana mawazo positive.
Ndio.
Wenye negative nilikuwa nasema nawapenda, lakini yani tukae tu mbalimbali kwa sasa, kwa sababu
Unahitaji nguvu ya ziada.
Sawa sawa. Unajua
nawapenda sana lakini tukae tu mbalimbali kwa sababu wewe unipa, na ni kweli kabisa mtu akikwambia, Rahima nafikiri ata test kwa hili jambo. Mtu ukiwa kwenye hiyo hali, mtu akianza kukwambia sijui habari za nini, bora uende nyumbani maanake sasa hivi si ndio kama umefikia mwisho, bora utumie muda mzuri na familia sijui na nini. Na kuna watu walikuwa wanasema hivyo kwa nia njema tu, lakini unakuta inakurudisha nyuma, unakuwa siku hiyo unaamka umechoka, unakuwa nini. Lakini ukiwa na mawazo positive, ukiwa na imani yako, unazidi kuwa na nguvu na unazidi kuona kwamba yani everything is possible na I will do everything kuhakikisha kwamba, kwa mimi nikawa nafanya vitu kama meditation na hakikisha kwamba niko na watu ambao mara nyingi ambao wako na wao wananitia moyo, kwa sababu kweli kuna kuchoka, siku nyingine unachoka, unakata tamaa, lakini watu wanakutia moyo.
Naam. Kwa hiyo Rahima, kabla hatujarudi pale, sema Rahima.
Unajua kitu kimoja niongezee mimi wakati nimepata hiyo kwa diagnose nikasubiri 20 days. 20 days, tarehe 20 ni birthday yangu. Kwa hiyo family sijawaambia kabisa. Nikakaa mwenyewe kupanga, yani I was happy. I'm like, okay, na cancer, lakini sasa nini nafanya? Nifanye hivi. Yani napanga nini yani napanga mimi kwamba na kwenda vitani na hichi kitu, kwa sababu kitu kwanza kimenichukulia mama yangu, ushaona kimechukua wengine na wengine. Kwa hiyo mimi sasa hivi kama nataka kushinda niongee na cancer. Kwa hiyo nikamwambia cancer, safari hii nimetafuta mwili mbaya sana. Huu si mwili wako, huu mwili wangu. Kwa hiyo tutapambana. Nguvu nikapata. Alafu nikatoa audio kwa sababu nilikuwa na lose a lot of weight. Na kumbe ile cancer ndo inanila. Nikaambia jamani, kwanza sasa mimi
Ukapungua sana uzito.
jina langu naitwa fulani, lakini mpaka sasa hivi nimekuwa diagnosed na stage 4.
Lakini nitaanza matibabu soon, na inshallah na nyinyi kila ninapokwenda kwenye matibabu nitashare na nyinyi ili mjue vipi nakwenda, how step by step, ili kuwafundisha wengine. Kensa ni kama maradhi mengine yoyote, ukiweka kwenye akili yako, ukimpa kensa, mfunza wa kensa nguvu, anakumaliza. Sasa wewe ndio unakuwa unajipa wewe mwenyewe nguvu ili kushinda hichi kitu.
Kwa hiyo
Haya maradhi.
Kwa hiyo Rahima,
Maradhi haya ni kensa, lakini tunaogopa, tulikuwa tunaogopa. Oh, stage 4, stage ngapi? Tusiogope. Kwa sababu tulipokuwa miaka 20 iliyopita sio sasa hivi.
Ne, kabisa.
Unaona? Na dawa zinazidi.
Kwa hiyo Rahima, kabla hujatuelezea kuhusu kimo au mionzi, nataka kurudi kwa Dr. Mwele. Dr. Mwele, ulizungumza kwamba baadaye ukaja ukapimwa ukaambiwa imerudi. Na kusikia
Imerudi ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, na imesambaa mpaka kwenye ini. Kwa hiyo hiyo yani imemetastasize mpaka kwenye ini. Kwa hiyo hiyo ni kwamba hali imekuwa mbaya tena kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hapo sasa hata mimi nikapanic. Kwa hiyo na wakasema wamekuta nizielezaje, lakini kama madonge ya damu kwenye mapafu.
Bado.
Kwa hiyo baadaye wakaniambia kwamba unakumbuka tulikueleza mwanzoni kwamba katika hizi chembe za kansa una aina mbili? Nikaambia ndio. Wakaniambia basi ile aina moja, ile dawa moja ilikuwa inapambana na aina moja. Hii aina ya pili sasa ambayo imekuwa more aggressive, ambayo ina kama ina uharibifu zaidi, imesambaa sasa, imechukua na nafasi hata ya ile sehemu ambazo zilikuwa na ile ya kwanza. Kwa hiyo wakanianzishia dawa mpya ambayo ilikuwa ni ya vidonge, ambayo ndio kwamba ipambane na hii aina nyingine.
Kwa hiyo wewe na Rahima karibia mmepitia hatua sawa sawa
Yeah, mimi bado ndo nakwenda. Yeah.
ya drip na vidonge, nyote mmepitia vidonge.
Na sasa naendelea na vidonge.
Aha.
Kwa hiyo naendelea na vidonge ambavyo naona kama nitakunywa maisha yangu yote, lakini wanasema at least kwa miaka mingine miwili, alafu wanaangalia hali inavyokwenda.
Nenda tena.
Na kwa hiyo kila baada ya muda lazima waangalie tena.
Kila mwezi nakwenda kuonana na daktari, kila miezi mitatu nafanya scan kama alivyosema Rahima.
Oh yeah.
Kila miezi mitatu nakwenda kufanya scan, na katika scan ndio anakuambia sasa maendeleo yako yakoje. Kwa hiyo hadi February mwaka 2019 nikawa anza kupata nafuu. Ilivyofika August mwaka 2009 wakasema umeanza kuingia katika kitu wanaita remission, kwamba sio umepona kabisa, lakini kansa tena haionekani kwenye mwili wako. Sasa hiyo remission sio kwamba, kwa sababu watu wengine wanasema sasa ina maana umepona. Napenda kujinenea kwamba nimepona, lakini kwa lugha ya kitaalam ni remission, kwamba kwa sasa na kwa hali ilivyo wadudu wa kansa hawaonekani katika mwili wako. Ndio ilivyo
Kwa hiyo huenda unavyozidi kuendelea na dawa ndo fika kabisa,
Na dawa.
hakika.
na inshallah itakuwa hivyo. Rahima, umezungumzia kimo ambayo nasema tu kwa Kiswahili tunapenda kutumia neno mionzi.
Mionzi, umesema mionzi.
Kwa hiyo wewe umepitia mionzi au mpaka sasa unapitia hiyo?
Na mimi nimepitia mionzi mpaka hivi wiki 2 zilizopita. Na mionzi yangu kwamba nilikuwa napewa the harsh, wanaita wenyewe harsh treatment, ni ya mwisho ya juu kabisa. Na watu wanapewa, ndio kama alivyosema dokta, wanapewa wiki 2, wiki 3, 21 days. Mimi napewa every Monday. It means kwa mwezi nilikuwa napewa mara 4. Sasa watu wananiuliza, unaweza vipi mara 4 kwa mwezi? It's hard. Ndio narudi pale pale kwamba nilikuwa positive. Na hichi kitu nimekiwekea kwamba mimi na wewe tuna wo kwa kichwa tunasema nini?
Vita.
Vita.
Vita, tuna vita. Kwa hiyo vita vangu mimi na cancer, positiveness yangu imenifanya kwamba nakuwa na nguvu, nakuwa na determination, nauliza masuala kwa madaktari wangu na mwenyewe na yani nimejiwekea kuishi maisha kama ya mtu wa kawaida tu.
Rahima, hebu nielezee kidogo, ukisema mionzi ni nini hasa kinafanyika? Yaani unaingizwa kwenye chumba, unaingizwa kwenye mashine, ni kitu gani? Ni kama vile tunavyoenda kupiga x-ray au ni kitu gani?
Hapana, hapana, mionzi,
Lakini samahani Zura, mionzi ni radiotherapy.
Naam. Aha.
radiotherapy,
Chemotherapy ni tofauti.
Kwa hiyo hapo kuna radiotherapy na chemotherapy.
Chemotherapy ndo mionzi.
Kwa hiyo Rahima anapigwa nini? Chemo au
Chemotherapy.
chemotherapy.
chemotherapy?
Sasa
Chemotherapy. Haya, ngoja tukimbie tiba ya chemo, tiba ya mionzi.
chemotherapy.
Haya, tuelezee.
Okay. Chemo, hiyo mionzi nafikiri ndio hiyo nasema radiation which is kwa sababu hiyo wameona kwenye mgongo sasa, huku kila kitu kinakwenda vizuri sana kwenye mwili, kwenye miguu, bones, kila kitu kina sasa wameona ile inachoka, mgongo unauma. Kwa hiyo nimefanya hiyo CT scan, wameona kwamba kuna sehemu kwamba ile chemo haijafanya vizuri kwenye mgongo. Kwa hiyo watanianzisha hiyo radiation on Tuesday. I'm gonna start it every day, 5 days a week, maybe for a month. Sasa unataka kwenda specific pale pale tu kwenye ile sehemu iliyoharibika, hawezi sehemu yote. Unaona, hauendi sehemu yote, wanakwenda sehemu ile ile tu.
Kwa hiyo unapigwa pale ambapo wanaona kwamba kuna hizo.
Yeah.
Sasa Dr. Mwele, kwa mfano nikisikia Rahima alikuwa stage 3 plus, wewe ulikuwa stage 4. Kwa hiyo stage 4 kwa hali ya kawaida ni hatari zaidi kuliko 3 plus,
Hatari zaidi. Yeah.
ni hatari zaidi.
Sasa mimi ni 3 plus within 20 something days imespread, imekuwa 4 mwili.
Hatari zaidi.
So kwenye nini yangu ni terminal cancer. Wamesha sema kwamba sitaweza kufanya kazi tena for the rest of my life. Unaona? Sasa kwa mtu mwingine unashtuka, "Ah, sitaweza kufanya kazi tena." But if you're positive, ndio maana unanikuta nimefanya cancer, kuwafundisha wenzangu, ukiona uchovu, yani nimekuja ili sio mimi tu kwamba ninakwenda na treatment na wenzangu waliokuwa nyuma na wenzangu ambao wanaogopa, wanaosema kwamba hichi kitu ukipata stage 3 4 ndio tena unakwenda zako. No, sasa hivi cancer ni kama malaria tu. Ha? Cancer sasa hivi ni kama HIV, tuna madawa ya kila kitu. Ni wewe mwenyewe, daktari atakupa treatment, lakini wewe mwenyewe kama huko positive na kuyapata yale daktari anakuambia haya ufanye na usifanye, huwezi kuishinda kansa.
Lakini nafikiri uoga unaotokea na sana watu kwa mfano nyumbani ni kwa sababu matibabu hakuna. Kwa hiyo kweli watu wakikutana na kansa wanakata tamaa kwa sababu hakuna hope, kwa sababu matibabu yenyewe ni hafifu. Ingawa sasa hivi yameanza kutokana, wameshanunua mitambo ya radiotherapy na wanajitahidi na dawa za chemotherapy, lakini bado huwezi ukafananisha kama ambako huku tuliko mimi na Rahima. Kwa hiyo lakini hata hivyo, hata katika mazingira yoyote ile, ukiwa una mawazo chanya yataendelea kukusaidia hata kama dawa ni za shida, unakunywa unafanyiwa chemo, unatumia vitu ambavyo viko kama hizi dawa za vitamins au supplements au nini ambazo zinaendelea kukusaidia kukupa nguvu na kadhalika. Mimi naona kwamba ukishaweka ile nini na nashukuru kwamba Rahima amesisitiza sana Swala la kuwa na mawazo chanya, kwa sababu hilo ndio linalokubeba na linaloweza kukupitisha kupita kwenye haya yote. Mimi nasema mawazo chanya pamoja na imani yangu kwamba nina imani sana na huwa ninaomba sana na nimekuwa nikiomba na nikiwashirikisha na wengine kwenye maombi.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa inanisaidia kwa njia moja au nyingine kwamba hivyo vitu viwili, kuwa na mawazo chanya, kuwa na kuomba na kuwa na strong support ambayo ya watu ambao wako positive.
Tukizungumzia, nimekumbuka sasa hivi swala jingine, wanasema ukiwa na saratani kuna vyakula fulani unashauriwa usivile. Ni kweli?
Sukari.
Aha.
Sukari. Oh, no, no, no. Mimi nilikuwa siku.
Kwa hiyo kama chai unywe chai kavu, sio bila sukari.
Oh, zile chai za kuongeza vijiko 7, 8, 9 zile. Oh, no, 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 no. Nilikuwa nawasikia sasa wadudu wanakwenda kwenye mtume nini hichi? Kuna mbio wanakwenda.
Mm, mm.
Nikamwambia daktari wangu, ah, mbona nikisha kunywa chai, akaniambia chai yako unatumia, Rahima was talking about this sugar. Ah, every time akaniambia no, sukari na watu na unaita waje kucheza foniti. Kwa hiyo nikaacha mbio.
Ah,
Sukari ni adui ya kensa.
Kweli.
Sukari ni adui ya kensa, ni adui mkubwa sana wa kensa.
kwa hiyo
Nyama ya ng'ombe tunaita red meat.
yeah.
Eh? Adui wakubwa sana wa kensa.
Na nyama jamani.
Red meat ni adui mkubwa sana wa kensa.
Mm.
Kwa hiyo vitu hivyo ambavyo mimi nimejaribu kuviacha
Mm. Mm. Mm.
kidogo kidogo, sometimes, lakini nasema tamu mpaka ushindi, nimalize ushindi na kensa.
Kwa hiyo hospitali unaambiwa kabisa. Dr. Mwele, wewe ulishauriwa kwamba vyakula fulani pia uache.
Mimi kwa kweli sikushauriwa, niliamua tu mwenyewe kwamba vitu vingine nitapunguza, na baada ya kusoma soma nikagundua kwa mfano kama kuna hii carrot na apple juice, kuchanganya,
Mm.
Oh,
kutengeneza carrot na apples, hizi fresh tu unazisaga kwenye juicing machine au kwenye blender.
greens,
Kwa hiyo nikaanza kuwa na kunywa aina mbalimbali za juice kila siku, lakini base yake natengeneza hiyo carrot na apple juice, halafu baadaye naongeza vitu vingine. Kwa mfano kuna vitu vinaitwa beetroot, naweza nikachanganya na maembe, nikachanganya na mananasi, nikachanganya na, lakini mradi na kunywa na komamanga na vitu vingine. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nafanya sana ni juice na kuhakikisha kwamba naongeza mboga ninavyokula mboga za majani, salads.
mboga.
Kuna wengine wanatengeneza juice za mchicha na kadhalika.
Yeah.
Mimi huko naona nilikuwa bado sijafika.
Ado, unachanganya nini?
Huko sijafika, lakini nataka nielekee huko kwa kusaga mchicha.
Unajua sasa mimi ilinisaidia sana kwa sababu tayari toka kabla sijakuwa diagnosed nilikuwa tayari niko kwenye good diet, nakula vizuri, najitizama, nini nakula, nini sili, mafuta sipendi, kisha na vitu vangu vyote vya kizungu na wanasema mzungu, lakini sio mzungu, ile inakuwa unajiprepare, the more you get older unajiweka kwenye kuwa na afya nzuri.
Mm.
Kwa hiyo imenisaidia ikawa sina tatizo. I was like, oh, it is okay. Ah, hicho mimi toka mwanzo nilikuwa sikili. Kwa hiyo ndio sipendi, ndio sikitaki kabisa. Unaona, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshajiweka kwenye msimamo wa kuwa nakuwa mkubwa. Kwa hiyo afya yangu ni muhimu kuliko kitu chochote.
Mm.
Na kwa mfano kitu kingine ambacho mimi kilinisumbua ni dawa. Kwa hiyo nilivyobadilishiwa dawa, nikawa dawa hazikuendeana kabisa na tumbo langu. Kwa hiyo nikawa sana naharisha na kutapika continuously. Kwa hiyo ikabidi nijue namna gani naweza nikaamka asubuhi, na hapo nilikuwa nimeanza kazi mpya.
Ah.
Kwa hiyo changanya, nimeanza kazi mpya ambayo na yenyewe inanitaka nijikite 100%.
Ndio.
Alafu ndio hiyo nimebadilishiwa dawa. Dawa ndio hiyo Yaani chakula kama kinatoka sehemu zote mbili, unaendesha na kwa hiyo ikabidi sasa niwe najipanga kwamba asubuhi nikiamka na kunywa dawa ya kuzuia kutapika, na kunywa dawa ya kuzuia kuharisha, na kula chakula, alafu nikimaliza na kunywa ile dawa yangu sasa ya nakula chakula na kunywa dawa yangu ya saratani, naenda ofisini.
Unaendesha na
Basi kwa hiyo nikaanza sasa kuwa najipanga kwamba inabidi kama nilikuwa naamka saa fulani niamke mapema zaidi ili ninywe hizo dawa mbili niweze kufanya. Kwa hiyo unajikuta mara nyingi katika hili tatizo unajikuta unajipangia vitu sana, uweze kuhakikisha kwamba umetengeneza juice yako, uhakikishe kwamba una chakula chako ambacho, kwa sababu usiende kula kantini au usiende kula wapi, ule chakula chako ambacho kina virutubisho ambavyo unataka wewe. Kwa hiyo ni kazi kidogo, yani hapo ni kazi, lakini unawaza kwamba yote haya unashukuru kwamba kila siku bado upo. Kwa hiyo kama ninavyosema, ambavyo mimi huwa nasema kila siku ni one day at a time, ni siku moja, siku moja hadi nyingine, na siku moja inakuweza kuwa sio kama nyingine.
Naam.
Mtu asikudanganye kwamba it's all smooth. Ni kwamba kuna siku ambazo zinakuwa ngumu, unashindwa hata kunyanyuka, lakini unanyanyuka, unajipa moyo, unasonga mbele.
Oh, no, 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 no. Ngumu, yeah.
Kwa hiyo ni siku moja hadi nyingine zinatofautiana, na ni kuelewa kabisa kwamba kuna siku au kuna masaa ndani ya ile siku ambayo yani kitu kinaweza kikaenda vibaya, lakini baadaye kikaenda vizuri.
Tukiwa hapo hapo Dr. Mwele, kabla sijaenda kwa Rahima, tukirudi kwenye Afrika hasa ndo kama hivyo we mwanzo ulivyosema ulipimwa na hujakutwa na kitu, huoni labda nayo ndo sababu ambayo wengi wanakuta wanafariki kutokana na saratani kwa sababu haigunduliki mapema?
Bahati nzuri hicho kipimo nilichokwambia nilifanya Oktoba, nilifanyia hapa Geneva. Kwa hiyo it's very strange, ikabidi hata hao madaktari wangu wa hapa waombe hicho kipimo nilichofanyiwa Oktoba kwamba kwa nini hakikuonyesha na ni sababu gani. Lakini ninaamini kwamba kwa kweli kitu cha kwanza ni kwamba vipimo nyumbani vinaweza kuwa ni mojawapo ya matatizo, kwamba watu wanazunguka na saratani muda mrefu sana hawajijui, wanakuja kugundulika imechelewa, na uwezo wa kutibu saratani iliyochelewa nyumbani sio mkubwa kama ulioko hapa. Nafikiri hilo ndio tatizo kubwa. Ukipata saratani mapema nyumbani, kuna wengi sana survivors wa saratani ambao wako nyumbani, wengine wamesurvive hata miaka 15, wengine miaka 20, lakini wamegundulika mapema. Kwa hiyo unapochelewa kugundulika inakuwa ni ngumu zaidi, na inakuwa uwezo wa kutibu na kufika matibabu kama ambayo ya wenzetu walionayo sio rahisi sana. Na ndio maana ukishafika nyumbani, kwa mfano ukifika stage 4, watu unaona wanatikisa tu vichwa, watu wanakukatia tamaa.
Kwa sababu ya gharama pia, si ndio? Maanake
Na gharama pia, kwa sababu ukitaka gharama, ukitaka hata kwenda sijui ni India, ni bado ni gharama.
ndio.
Kwa hiyo ni gharama kubwa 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 mno, yani ambazo mwisho watu wanaona kwamba sasa utaiacha familia pia inaenda bankrupt, yani hawana, utawacha hawana kitu. Kwa hiyo watu wengine wanaamua tu kwamba basi sasa siku zangu zimefika. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaamua tu kwamba basi tunaacha dawa kwa sababu ni ngumu, hali imekuwa ni ngumu.
Kumbe wanaweza wakapambana nayo. Rahima, sasa hivi kwa hiyo umefikia hatua gani? Nini kinaendelea kwako sasa?
Sasa hivi kinachoendelea, naendelea vizuri kwa sababu ndio ilikuwa imekwenda kwenye mifupa yote mpaka kwenye miguu kote, then nikapata ile blood clots, kwa sababu ukichukua chemo side effects yake utaweza kupata, ndo dokta amesema yeye waliziona, mimi nilikutwa na hizo blood clots kama tano, na I just had a pain, nishaanza pain, siwezi kuvuta pumzi. Nurse ananiambia kwamba hiyo ndo nini yako chemo. Kaambia na, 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 na. Najua maumivu yangu ya kensa nayajua. Utaona haya si maumivu ya kensa, nipime sasa hivi. Sasa ukipush na ukimwambia nurse haya, hichi sicho unachokiona, haya sio hii pain, sio hii, ni pain nyingine, kwa sababu daktari wangu tayari ameshanipa kichwa changu, ukiona maumivu yoyote sio ya kawaida na hayo yanakwenda, basi piga ambulance 911. Sasa na hapa mbio mbio wakacheck ndio moyo, aya wakapiga simu, na huwezi kuamini maanake hospitali kubwa hapa nyuma tu, basi ililetwa ambulance hapa ikapiga rivers ikaingia hiyo hospitali, nikaingia zama nyumbani. Mtu anasema naumwa pumzi. Pumzi ni kitu kikubwa sana, ndio maana kwetu nyumbani wanakufa watu wengi sana kwa sababu ndio haya, hakuna vipimo, hakuna madaktari, na wao wameshachoka kwa sababu kila wanavyosema. Ushaona watu hawasikilizi, hatusikilizi, nitakwenda kula hivi, nitakwenda kula, kumbe maradhi unayaweka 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 mpaka anakuja ndio hawezi kutibika.
Kwa hiyo sasa bado utaendelea na tiba, wamekwambia kwa muda, si ndio?
Unaona ya tiba yangu itakuwa hapo pahala palipoonekana nitafanyiwa radiation for a month, alafu naendelea na shindano kwa mwezi mara moja na vidonge na vidonge vya chemo that's it, na vidonge vingine ambavyo vinanisaidia kupata nguvu. Maisha yanaendelea na niko maanake niko very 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 maanake mpaka hiyo hospitali wao wenyewe wanasema kwamba hawajawahi kuona mtu wa kupush kusema mimi bwana hivi nitafanya hivi nitafanya hivi nitafanya hivi mpaka nijue mwisho wake.
Kabisa.
Hata mimi wananiambia hivyo hivyo kwamba yani ile hawajawahi kuona mtu ambaye yuko that positive, yani mpaka anawatia wao moyo.
Yeah.
Kwa sababu Dr. Mwele nikikusikiliza na Rahima nyote, stage 4 uko hali hiyo, unaendelea na kazi kama kawaida. Rahima namuona anaendelea vizuri tu na bado anapambana na anajua atashinda.
Pambana.
Kwa hiyo nadhani kwa mtu ambaye atatizama, kwa sababu kweli kwa kawaida tukishasikia stage 4 watu wanabaki wanasema da basi tena.
Sasa kama mimi na dokta haya leo watasoma vitu vingi, kwa sababu tunaweza tukapata watu ambao stage 1 2 wakapata matibabu na ku save life za watu.
Kwa hiyo kwa vizuri.
Sisi tuko stage hii tulikuwepo, tunapambana kama hivi. Wengine walikuwa wamevunja tamaa, watasimama na wasema mimi what I do.
Kuna wengine ambao mimi nimeanza nao, wengine wameshaaga kwa sababu pia ya kukata pia tamaa, na wana stage ndogo kuliko mimi.
Washaga wengi tu
Kwa hiyo pia yani ni kumshukuru Mungu kwa kweli,
kuliko mimi
Na nadhani ni ile hisia tumeshazoea, mtu akiwa na saratani tunajua huyo hana muda mrefu.
sababu yeye ndo anayetupa nguvu hiyo.
Kumbe ni
Sasa ukiji
Hata mimi nakumbuka nilivyokuambia Zuhura, ulikuwa na wasiwasi kweli.
sana sana. Aliponiambia stage ndio sijataka hata kuirudia, yaani
sasa unajua Zuhura alivyokuambia stage 4 spray family yote, oh my God, naambia wanapiga simu, hey look, hajasema kwamba nakufa, sijaambiwa kwamba nakufa, no, stage 4 ndio na cancer ndio, lakini mimi ndo nawapa moyo.
niliogopa kweli, maana kwanza si akapona. Kwa hiyo ninavyoona hivi nasema alhamdulillah, nafurahi. Kwa hiyo
Katika mtu
muda umeshatutupa mkono, huwezi, lakini nashukuru sana kwamba angalau kama kuna kitu kidogo tu kwa sekunde 30, Rahima unataka kusema
oh my God, oh my God. Okay, nimefanya nyimbo 5 za kensa, zote story yangu mimi, ili kuwaelimisha wengine wote wenye kensa, tusiogope, madaktari tuwaambie, na soon tutashinda.
kabisa. Dr.
Tutashinda, tutakuwa tuna
Mwele,
Amen.
yeah.
asante.
Na mimi niseme tu kwamba kuendelea kuwatia moyo wengine ambao wanahangaika na ugonjwa huu, hasa walioko nyumbani, na kwamba kuna groups za masurvivor wengi tu ambao wako nyumbani ambao wanajitahidi sana na wao kuwapa watu elimu, kuwatia watu moyo. Naomba niwatie moyo na wao, na niseme tu tunaendelea kupambana na sio tatizo dogo, lakini ni tatizo ambalo linataka positivity ya hali ya juu. Kwa hiyo tuendelee kuwa chanya.
Hisia chanya. Shukran sana. Ni Dr. Mwele huyu ambaye yuko Geneva, mmemsikia vizuri, amesema remission, sio kwamba umepona kabisa, lakini zile alama za saratani zinakuwa hazionekani, lakini ndo inshallah anaelekea. Rahima vile vile amepambana na yeye amekuwa na stage 3 plus, yuko Marekani.
Four, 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 terminal spread.
4, ashafika mpaka hiyo. Nadhani jamani, tukisikia stage 4 tusishtuke, mmesikia kuwa na hisia chanya inasaidia huku unaendelea na matibabu. Shukran sana Rahima Mzee, shukran sana Dr. Mwele Malecela.
Asante sana.